Za aina mbili. Kuna timu ambazo zinatoka kwenye taasisi za maji, za mamlaka za maji. Kwa mfano MWAUWASA, kuna Bunda mamlaka ya maji na kuna RUWASA. Lakini ilitakiwa ishirikishe vile vile timu kutoka Bukoba, timu kutoka Geita mamlaka ya maji, lakini vile vile na timu kutoka Musoma ambazo haziweza kuwasili. Lakini katika timu za vile vile kuna timu za jamii. Timu za jamii ni zile timu ambazo zinatoka mtaani. Kwa mfano kuna timu ya inaitwa Mwanza Veteran, kuna timu ya Bugando, kuna timu ya utumishi. Zote hapa zimekuwa zikishiriki na zimekuwa zikicheza pamoja. Wanacheza kwanza kama mamlaka ya maji, lakini bado wanacheza kati ya wao na zile timu za kutoka mitaani.
Tuko hapa kwa ajili ya mashindano yanayoandaliwa kwa kushirikiana na ATAWAS, ambapo timu mbalimbali za mamlaka za maji pamoja na za sekta ya maji kwa ujumla zinashirikiana pamoja na timu za katika eneo husika. Tumeweza kuleta timu mbili, timu ya mpira wa miguu lakini vile vile na timu ya mpira wa pete, ambapo wote tayari wamecheza raundi ya kwanza na wanatarajia jioni kuweza kucheza raundi ya pili. Baada ya mashindano haya hapa tunatarajia kushinda na kuweza kuenda katika fainali ambazo zitaweza kuchezwa kule Dodoma, ambapo tutakutana na timu nyingine ambazo zitajiunga kutoka kanda mbalimbali za Tanzania kwa ajili ya michezo hii na kuendelea kuhamasisha umma. Mtaona kwamba pamoja na timu za mamlaka za maji kutoka RUWASA vile vile wote tunashirikiana hapa, lakini tunacheza na timu za wenyeji. Kwa hiyo kama hapa vile tunao timu ya maveterani ambao kwa upande mmoja au mwingine nao sasa wanapata ujumbe huu wa masuala ya utunzaji wa mazingira, lakini vile vile ya udhibiti wa upotevu wa maji.
Leo nimekuja na vijana wangu, kwa maana watumishi wenzangu, kuja kushiriki Maji Cup. Kama mnavyojua, sisi tunashiriki Maji Cup ikiwa ni kampeni ya kupambana na upotevu wa maji, lakini pia ni sehemu ya watumishi kukutana na kuonana na kujenga urafiki. Kujenga urafiki na jamii, kujenga urafiki baina ya watumishi kwa watumishi, kufahamiana na kupata nafasi nyingine ya kuendelea kushirikiana zaidi na kubadilisha uzoefu. Thamani ya maji kwa uhai na maendeleo. Tumekuwa tukishirikisha jamii kwa namna mbalimbali za kushiriki, kupambana na upotevu wa maji, kulinda miundombinu na kadhalika. Tunapokutana hivi sasa, kwa sababu tunaishirikisha jamii na tukiongea kuhusu katika jicho la michezo, ina maana kwamba tayari tunafikisha ujumbe kirahisi zaidi, na hivyo kuishirikisha jamii moja kwa moja, na tumeona matokeo kwamba jamii sasa inajisikia ule umiliki wa kwamba maji ni uhai, lakini maji ni kweli kila mtu yanamhusu. Kwa maana hiyo, hili limekuwa ni jambo jema, linatukutanisha pamoja na ni muda mzuri wa kujenga afya zetu. Tunajisikia vizuri sana na hii sasa tumeanza mashindano ya kanda. Sisi Bunda tuhakikishie, tunatembea asubuhi kwenda kushiriki Dodoma kwenye fainali. Kazi iendelee.
Kutoka kwenye idara ya maji na itatupa faida kwetu, kwani sisi ni jamii ambayo tunatumia huduma hiyo ya maji. Kwa maana hiyo wametushirikisha kwenye michezo, ndio maana tumehudhuria katika bonanza hili la Maji Cup. Mfano kivipi? Kwanza maji, idara ya maji wanatoa huduma kwa sisi wananchi, lakini pia wako tena pia na kwenye michezo. Kwa maana hiyo utaona ni jinsi gani ambavyo wametanua wigo kwa ajili ya kuwafikia wananchi na jamii kwa ujumla.